Naam, Sheikh Tahir. Naam. Sheikh. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Habari ya saizi bwana?
Alhamdulillah. Salamu alaykum.
Samahani, naomba nijue kwanza huu mzigo wa nini?
Mzigo wa chakula.
Muda wa toamu tayari.
Naam.
Jina lako nani?
Mimi naitwa Tahir Hassan Yusuf Makwega.
Tanzania unatokea wapi?
Mimi natokea Dar es Salaam Chamazi.
Umesafiri na taasisi gani kuja huku?
Ya I Travel.
Wewe ndio mhudumu wa mahujaji au?
Hapana, natafuta thawabu tu.
Tafuta fadhila.
Naam.
Leo yaumul Arafa umeionaje?
Nimeona imeenda vizuri, mambo hapo kila kitu kimeenda vizuri. Naamini kwa uwezo wake Allah wote tumesamehewa.
Mtazamaji, angalia umri wake huyu brother na hali yake, anabeba maboksi kutafuta fadhila yake Allah. Hapa alipo hana dhambi hata moja kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keshafutiwa dhambi zote, lakini bado anaokoteza. Kuna vijana hapa hawachangamkii fursa, yeye kaamua kuchangamkia fursa. Kaka, nikuombe kila la kheri.
Asante. Shukran, asante sana.
Nikuombe kila la kheri brother. Asante. Njoo tuongee kidogo. Njoo baba kwenye kamera baba, tuongee kidogo mambo ya kwetu kule, wani Marangu sijui wapi kule.
Kule Machame.
Machame baba.
Natoka Machame mimi bwana.
Asante sana kutoka Machame baba.
Ndio.
Na msalamu alaykum baba.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yaani hata salamu babangu unaitikia kichaka baba.
Kabisa nifanyeje ndugu yangu? Nina furaha mno, sijapata kuwa na furaha tangu nizaliwe bwana.
Au sio?
Bwana.
Leo ni yaumul Arafa, umesamehewa dhambi.
Naam, kabisa kabisa bwana.
Yaani makorokoro yote leo umeyabwaga leo.
Zaidi ya hapo ni mimi, baba yangu ambaye nimemjia, alafu na vijana wangu bwana.
Ndio. Ndio. Mashaallah.
Wote nawaambia waishi kwa amani, kwa upendo, wamshirikishe Mwenyezi Mungu kwa kila jambo jema.
Unawaambiaje kule Machame baba? Ndio. Sawa sawa.
Wasipigane, wasali, tubu, wafanye kazi kwa bidii.
Ndio. Ibada ndio mfumo. Mashaallah.
Bwana.
Umesafiri na taasisi gani?
I Traveler.
I Travel, unaonaje huduma zao?
Huduma zao kusema kweli ni nzuri.
Mashaallah.
Kwa ujumla kabisa, taasisi zote za Kiislamu ambazo zimeleta mahujaji hapa zimefanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio. Mashaallah.
Tumeshirikiana kama taifa.
Ndio.
Kule tuko tofauti tofauti, huku tumeungana tukawa kitu kimoja.
Ndio. Ndio.
Hii inanipa faraja kubwa sana. Ndio.
Sasa wale wazee wenzio baba kule nyumbani ambao ni wagumu wagumu kidogo kufikiria hija, wana mashamba baba, wana kila kitu baba, lakini kuhija hawataki, unawaambia nini babangu?
Kiboko yako yuko hapo bwana, Macherenga ndio kiboko yao.
Eti
Na wewe bwana ameshafika mpaka ule nyumbani wewe.
ila wewe unawashauri nini sasa?
Nawaambia waje bwana, waje wakachukua hizi, zinatolewa bure tu.
Sawa sawa.
Na ukifa bila kupata hizi na uwezo nao utakuwa umefanya makosa sana.
Ndio. Ndio. Baba umeangamia hiyo. Shukrani baba. Asante sana.
Asante sana. Mbona hujaniuliza hata jina langu bwana?
Bago nimesahau. Yaani nilijua nilianzia huko kumbe sijaanzia huko. Hebu tuambie jina lako sasa.
Mimi naitwa Daudi Nkya Mangalo.
Ndio. Daudi?
Daudi Nkya Mangalo.
Daudi Nkya Mangalo.
Mangalo.
Kule Machame sehemu gani kwenu?
Machame Lyamungo.
Liamungo. Kituo cha basi kinaitwaje?
Kituo cha basi pale kinaitwa Kijiweni.
Kijiweni. Mtaa wenu unaitwaje?
Unaitwa Lyamungo Kati.
Liamungo Kati. Nani mzee wa kijiji pale maarufu unayemjua, mzee mwenzio?
Wako wengi sana.
Unajua wengi. Hebu nitajie hata wawili watatu Waislamu wenzio.
Basi nitakutajia bwana Nkya ambaye ni mdogo wangu.
Okay? Na mwingine?
Yuko pale, wako wengi tu.
Mwingine nani sasa?
Wengine bwana, wengine sio wakati wake.
Umewasahau. Au umehamia Dar es Salaam siku hizi?
Niko Dar es Salaam siku hizi mimi.
Ndio maana umewasahau wazee wenzio baba.
Siwezi kuwasahau asi.
Eti Nashukuru sana baba.
Kabisa bana. Wewe nani mbona unachekesha hivi?
Mimi naitwa Jafar bin Abdurrahman.
Asi.
Mtoto wa Kiruguru.
Wewe Mluguru
Mimi Mruguru, mshamba wa Morogoro mimi.
Asi, unaonekana bwana. Na yule bwana pale bwana Macherenga.
Asante baba.
Hebu njoo ongea kidogo bwana.
Njoo baba, njoo baba. Mzee Daudi anakutaka bana.
Wewe ongea kidogo hapo watu wakusikie.
Naam.
Bwana mzee Daudi anasema wazee wazee ambao hawataki mambo ya hija, wewe ndio kiboko yao. Unawaambia nini wazee wazee wasiopenda hija na umri umeisha?
Waone mfano wa mzee Daudi, yeye ni mtu mzima, lakini amefuata ile kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, fanyeni haraka kutekeleza hija na umra, kwani mmoja wenu hajui lini nini kitakachomtokea kesho.
Mfano. Ndio. Allahu Akbar.
Kwa hiyo yule anayosema kesho kesho, inawezekana hiyo kesho asifike, akawa amesafiri kwenda akhera akapata hasara, na matokeo yake akachagua dini yoyote ya kufa, ima mnasara au Myahudi.
Kwa mzee Daudi ni katika wazee wajanja.
Ni katika wajanja wameichangamkia fursa na kuifanyia kazi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu
Wamechangamkia fursa. Ipi hiyo hadithi ipi? Hii uliyosoma sasa hivi?
alaihi wasallam, taajalu ila alhaji, fanyeni haraka kuhiji.
Baba umesikia? Wewe ni katika wazee wajanja baba.
Kwanza basi niwape wasalamu wale watoto, niwaambie waje hapa.
Kuna kijana anaitwa Abdili bwana.
Ndio.
Abdili aje huku haraka sana.
Mashallah.
Afuatwe na Kelan na Sabiha.
Ndio. Wote wanakiwa waje wafanye ibada ya haji.
Wanatakiwa waje huku wafanye ibada. Ni vijana nguvu.
Mashallah.
Bwana. Asante.
Shukrani sana baba mzee Daudi.
Alhamdulillah.
Hawa wanaoeleza ni watoto wake.
Ndio.
Huyo Abdul ni mtoto wake mkubwa, Kela ni mtoto wake, na mwingine yuko Marekani anaitwa Sabiha, nadhani habari zake utazipata inshallah.
Ndio. Mashallah. Mashallah. Baba nashukuru sana.
Asante sana.
Asante, wasalimie kule sasa.
Asante bwana.
Shukrani. Mtazamaji, jua linaelekea kuzama jioni hii ya Yaumul Arafa. Watu tumeweza kusimama katika viwanja hivi adhim, viwanja vya Arafa. Sheikh Hamisi nilizungumza naye, lakini nilimuomba amuite mama yetu tuzungumze naye walau kwa mukhtasar, atuambie raha ikoje baada ya kuhudhuria katika siku ya leo, siku ambayo ndio toka anazaliwa ndio kaipata ya kusamehewa dhambi zote, sio ile kijanja janja, hii ya uhakika. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za leo mama?
Alhamdulillah.
Unajisikiaje leo?
Najisikia raha sana na nashauri watu wote waje huku wakati vijana, wasisubiri mpaka nguvu zimeisha ndio waje.
Mama nani wewe kwanza?
Mimi naitwa Salama Uliza.
Salama Uliza. Na mimi mamangu anaitwa Rehema Uliza. Sijui ndugu hawa watu hata sielewi.
Inawezekana mimi ni ya kwanza.
Hija yako ngapi hii? Unajisikiaje kupata mume design hii kwenye haja na kubeba unakuja naye pamoja, mnaanza kuzeeka lakini katamani peponi mkakae pamoja. Wewe unajisikiaje kupata mume design hii?
Mimi namshukuru tena, nafurahi kupata fursa hii kwamba kumwambia namshukuru kunifikisha hapa aliponifikisha. Pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa mume kama huyu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wanaume wachache wanafanya mazuri wao tu, lakini wake zao wanawaza, lakini yeye kakuthamini. Mwenye muombe dua, muombe dua.
Na kushukuru sana mume wangu kwa kunifikisha hapa uliponifikisha, na Mwenyezi Mungu atakulipa inshallah.
Amina inshallah.
Mwenyezi Mungu akulipe, saa akulipe. Amina, amina, amina.
Da, mahaba haya wallahi.
Wahi.
Wewe mzee una wake wangapi?
Mimi na wake mmoja tu.
Huyu huyu tu.
Huyo huyo tu.
Kutoka ujanani kwako?
Tangu janani kwangu.
Droba. Wewe mama umemtilia nini? Au ndio midua yako?
Hapana, sina hata dua, mwenyewe tu karidhika basi kaamua akae na mimi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mimi unawashauri nini basi wanaume ambao wanawafungia wake zao ndani kwenye ibada, wanakwenda wao, wanaswali wao tu, wake zao ibada hawafanyi, wakiamua kwenda haji wanakwenda wenyewe. Wewe wito wako ni nini?
Mimi nawashauri akina baba wote, endapo kama uwezo upo unaruhusu, basi mchukue na mama naye aje, kwa sababu hija si kwa ajili ya mwanamme tu. Hii ni fursa tuliopewa kwa ajili ya watu wote. Ukiwa na uwezo, hii ni nguzo ya tano tuitimize.
Shamisi, mke wako unampenda duniani na akhera, si ndio hivyo?
Vibaya sana.
Duniani uko naye na peponi mwende wote.
Sana sana.
Mama, si ndio hivyo eh?
Ndio hivyo hivyo.
Takbir. Basi mimi niwashukuru sana, niwaambie kila la kheri.
Amin.
Mungu akubali hija yetu na inshallah ajalie vizazi vyetu pia vifike huku, na tukijaliwa mwakani tuje tena tupate hela nyingi.
Na amina, amina.
Amin, amin, amin.
Shukrani sana. Amina, asante.
Huyu Bukoba njoo.
Ninao basi kina mama ambao wamesafiri na taasisi ya I Travel Hajj and Umra. Kwanza wakusalimia. Sogeni karibu, sogeni. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mama, asalamu alaykum.
Salamu alaikum salam.
Mama, asalamu alaykum.
Wale kwa Islamu, alhamdulillah.
Vipi hali yako? Nilisikia una kahoma homa kidogo, mtikisiko wa joto.
Na mafua, lakini kwa sababu mji wenyewe unavyojua tena ni mtakatifu, mashallah, kila unavyosogea unajisikia kupata nafuu.
Naona sura zenu mnang'aa, mna nuru. Ni siri ya haji au ni kitu gani?
Ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Mashaallah. Mama, jina lako nani vile?
Naitwa Nasra Selemani Bushagama.
Mushagama.
Ndiyo.
Wapi kwenu?
Bukoba, Karagwe.
Sehemu gani kule? Karagwe. Kihaya unajua?
Vizuri ni nchi manyamuno. Marani mbanyegeza muno.
Waambi wa
I travel ninungi, I travel nelisa nenyoisa nemiamika.
Takbir. Hapo mwisho wako rakusima. Asante.
Obusafiri bulio ntukole bintu birungi muno. Tanzania yona I travel neongoza.
Mashallah, mashallah. Nimekupenda ghafla. Hiyo lugha na mimi utanifundisha hiyo.
Ndiyo, nashukuru.
Asante sana. Mama, jina lako nani?
Wakati Sadia Nzuruni.
Wakati. Dar es Salaam kuna wapi?
Buguruni, Dar es Salaam.
Buguruni, Dar es Salaam. Umejisikiaje kusafiri na I Travel Hajj and Umrah?
Nimejisikia vizuri sana kwa kweli.
Wamekuhudumia vizuri?
Vizuri.
Acha kuficha.
Hapana.
Makwarukwaru hamna?
Kama ingekuwa makwarukwaru ningesema.
Eti unasimile?
Sina simile ningeeleza.
Ungeeleza tu
Lakini naona vitu vyao vimenyooka.
Au sio?
Vina mbambamba.
Leo unajisikiaje? Kwamba ndio umesamehewa dhambi zako zote kwa taarifa yako.
Yaani najisikia vizuri sana na namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kufika hapa, alhamdulillah.
Umeamini kama huna dhambi leo?
Naamini Allahu.
Takbir. Mama, unajua kama huna dhambi kabisa?
Naamini kabisa kwamba magonjwa yaliyokuwa yananisumbua yote na nyewe mliona yameisha, niko fiti.
Ndio. Takbir.
Hadi sauti mnaisikia.
Naona sauti leo inatoka.
Niko vizuri sana.
Da, nitakukimbiza mchaka mchaka mlimani.
Twende, twende.
Tutoke hapa kwa mguu twende nani? Muzdalifa.
Hamna kupanda gari? Acha basi.
Kweli tuna nguvu.
Mama, naomba na wewe niongee mawili. Hem, niambie Dar es Salaam uko wapi?
Mimi niko Boko Beach.
Coco Beach.
Boko Beach.
Boko Beach. Unaishi maeneo ya watu wenye hela hela kidogo.
Hamna, kawaida sana.
Acha basi, unaogopa kuwa kuja kutafuta wachumba tuje kuoa huko. Sisi vijana siku hizi tunapenda kubonyea. Unaoa kwenye ukoo wenye hela kidogo kubonyea.
Yani huyu
Ndio, unajisikia ile hali halisi ikoje leo katika viwanja vya Arafa?
viwanja vya Arafa, yani sisi kila kitu tunaona kiko katika mpangilio, kwa sababu viongozi kweli mmejipanga, tunawashukuru sana. Hakuna sehemu yoyote ambayo tumepata changamoto, kama zipo ni ndogo ndogo za kawaida kabisa za kibinadamu ambazo mmejitahidi sana kuzipunguza kwa kweli.
Lakini kubwa leo,
Kila kitu kimekwenda vizuri sana.
mashallah, kubwa leo kwa taarifa yako huna dhambi kwa mujibu wa Qur'an na hadithi. Unajisikiaje?
Mimi nimezaliwa upya na kizuri zaidi, siku yangu ya kuzaliwa ilikuwa tarehe 12, kwa hiyo mimi nimezaliwa Maka. King Fahad angesikia nadhani angenipa uraia.
Eti. Basi mimi na wewe the same, kwa sababu mimi tarehe 9, mimi mzee nimezaliwa tarehe 9 juzi hapa.
Nimezaliwa Maka tarehe 12. Inshallah basi sisi tunatakiwa kubaki hapa kama watoto wazawa
Sisi wazao hapa from here here.
kabisa kabisa.
Unawaambiaje kina mama umri wako ambao bado hawajaitika katika mambo ya haji?
Mimi ninawaombea kwa sababu sina maneno mepesi au ya kuwaweza kuwashawishi wakaona hicho kitu. Ni lazima mtu afike hapa ndio anaweza kuamini, ukimweleza ni namna gani huo msisimko na mwamko unapojisikia kwamba uko karibu na Allah, unaweza ukamwambia chochote unachokitaka, ukasamehewa na madhambi yako, ukazaliwa upya. Kwa hiyo sisi tunawaombea inshallah wamama wa umri huu, wakubwa zaidi, wadogo zaidi, nao wapate nafasi kama hizi ili na wenyewe waje kusamehewa kama sisi.
Katika dua zenu, mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mmemkumbuka?
Vibaya mno tunaiombea nchi yetu, tunamwombea Mama Samia Suluhu Hassan, mwanamke mwenzetu, ndugu yetu katika imani. Kwa hiyo tunamwombea kheri, azidi kusimama ili aweze
Na uchaguzi huu wa mwaka huu asimame imara, tuko nyuma yake.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mheshimiwa Rais, bila shaka unasikia hii taarifa ya kina mama wapo katika viwanja vya Arafa. Rudia mama, unasemaje?
Tunasema Mama Samia tuko nyuma yake, na kae asimame imara, uchaguzi utaenda imara, uchaguzi utakubalika. Hata yule ambaye amekuja hija huku ajaja sasa hivi naye kule ni hajati. Wote tutasimama imara.
Bwana ni mahujaji hao au mahajati wa I Travel Hajj and Umra. Ni dua adhimu wamekung'uta hapa. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari ya leo, habari ya amani ya moyo,
Ni nzuri. Kwa sasa hivi kidogo najisikia afadhali kwa sababu mimi nimepata misukosuko kabla sijaondoka nyumbani, na hata nilipofika hapa presha haitaki kushuka, hii inapanda tu. Hata tulivyokuja hapa, yani nimekuja nilikuwa siko vizuri, lakini jioni hii alhamdulillah najisikia afadhali kidogo, na hata sasa hivi nimeambiwa kesho sitaruhusiwa kwenda kwenye kurusha mawe kulingana na hali yangu, lakini nazidi kumwomba Mwenyezi Mungu kesho hii presha ishuke kabisa. Natamani hayo mawe nikayarushe mwenyewe, sitamani kurushiwa. Ikibidi sina budi, lakini ikiwa presha yangu itashuka natamani niarushe mwenyewe. Yes.
unajisikiaje kusafiri na I Travel?
Yani najisikia furaha sana na natamani ndugu zangu wote, na tena nimewaombea kwa ikhlas kabisa wote waje kuhiji. Na wa kwanza naomba mwakani asiache kuja hapa. Nimemwombea Yasini kwa sababu sijaona sababu ya kushindwa kuhiji mwakani. Naomba Yasini awe wa kwanza na wengine wafuate nyuma.
Yasini nani huyu?
Yasini ni kaka yangu.
Mashallah.
Naona hana sababu ya kushindwa kuhiji. Naomba atangulie na nimemuombea na wote nimewataja waje wakahiji kwa sababu uwezo wanao.
Amin. Amin.
Kinachowafunga Mwenyezi Mungu akifungue.
Amin.
Yasini atangulie na wengine wafuate nyuma.
Amin.
Nimeziomba hizo dua, nimeomba tangu tukiwa Maka, kila sehemu tulikopita naomba.
Mama zangu pia na mama watatu waliniombea dua vizuri wakati naondoka, na mimi hapa nimewaombea. Wana maradhi yanawasumbua, ndugu zangu kuna maradhi yanawasumbua, wote nimewaombea dua na wamepona kwa uwezo wa Mungu.
Wamepona. Yani dua za hapa huwa hazirudi, wamepona.
Ndio, kuna ndugu jamaa na marafiki pia wagonjwa walinituma na wote nimewaombea na nimewataja kwa majina wote, naamini Mwenyezi Mungu atapokea dua hizo.
Nikushukuru sana mamangu.
Shukrani pia.
Una lingine la kujazia?
La kujazia, sina zaidi ya hilo.
Rais wetu wa Jamhuri umemwombea.
Nimemwombea.
Asante. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu.
Naam. Njoo kidogo hapa. Habari za leo mamangu?
Mzuri, habari za majukumu?
Alhamdulillah, jua limezama. Siku yetu imetimia, yaumul Arafa. Umeitumia vizuri?
Alhamdulillahi rabbil alamin, siku tumeitumia vizuri kama walivyotuelekeza viongozi wetu wa iTravel. Tukija hapa tusipoteze muda kwa ajili ya maombi. Tumeiombea nchi yetu, tumewaombea ndugu zetu Waislamu wenzetu. Alhamdulillah, mume wangu, yani jamii kwa ujumla na familia mzima.
Mumeo? Mashaallah.
Kwa hiyo tunamshukuru Allah, tumemwombea mama yetu alhamdulillah, tumeiombea nchi yetu amani na imani, salama na Uislamu. Alhamdulillah, Allah atatuwezesha.
Jina lako nani?
Naitwa Sauda Saidi Hassan Sharif.
Ndio. Dar es Salaam kuni?
Dar es Salaam kwetu, lakini tumetokea Lindi.
Ah, Lindi. Nani? Lindi wa nani wale wa Mawia sijui?
Wa Makonde.
Wa Makonde. Lindi wa mwenyewe wa Mawia sio wa nini wale? Wa Makonde Mtwara bwana. Au mbona mlizamia tu? Wa Mwera eh?
Hapana. Wa Mwela wa Makonde.
Kimakonde unajua?
Yani kwa furaha ya Arafa, yani mpaka Kimakonde hapa kimepotea saa hizi.
We. Nikushukuru sana. Mama, karibia hapa tuongee kidogo. Atakuwakilisha mamangu kwenye lugha yetu ile. Mama, asalamu alaykum.
Allah, inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Habari za leo?
Nzuri ndugu yangu shekhe wangu.
Yaumul Arafa, jua limezama, mdua umekung'uta vizuri.
Alhamdulillah, nimekung'uta vizuri ipasavyo na jinsi ninavyojisikia, kwa vile sisi Waislamu tunaamini kabisa kwamba ukija hija, ukija kiwanja hivi, kila dua atakayoomba Mwenyezi Mungu anashuka kwa ajili yetu. Kwa hiyo moja kwa moja hii dua inakubalika. Kwa hiyo hata mwili wangu huu ninavyojihisi, yaani naona kama kila nilichoomba kimekubalika inshallah.
Kila mtu hapa anajisikia mwepesi, mimi mwenyewe hapa nasikia mwepesi. Allah, jina lako nani vile?
Biruqaya.
Bi Ruqayya, afu kuitamka unajua umesoma madrasa ni?
Ha, hilo nalo.
Hebu nisomee suratul Fatiha, usijisifie hapo ukakwama. Piga suratul Fatiha tu, mimi sitaki mbambamba. Alhamdulillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Hasbu hasbu, mashallah. Sasa nataka unipigie ujumbe wangu ule kwa wa Makonde wa Makua. Nilisikia kabila lako si Makonde si Makua.
Makonde mie.
Makonde OG. Ili nipigie ujumbe watu wa Mtwara kule hata Nchumbiji. Ujumbe mpaka Nchumbiji unafika njomba. Unafika huo.
Njomba.
Hivyo ja. Hebu waambie watu wanamume na wakina baba na wakina mama wajihimize kuja hija bwana. Kwa Kimakonde sasa hiyo.
Nangu nguhauvila mamahe na malume vijana vachimakonde wako kijana ukoloni timiza miaka kwanza 15 kuhena muyu ida kunu kwanza 15 mambo nopalanda kuharibika. Kwa hiyo wako ida kunu na nacho nikushauri yenu kama nakushidoni nungwa nikwinga amani anikwinga chitikutuku cha ichohi chikulungwa bahi taha aitreva uida I travel uide ulangani nao wakupeleke jikunu, kwa sababu mashirika lanji tunawapeleka waikachaneko mala bakwemuha bahesilipo kipahi bakwemuha, lakini kwetu pano I travel uteka chimedi kulihinga nepo mwanda kunsikiti maji sasa.
I travel. Chimedi ndio nini kwa Kiswahili? Ala. Mama, nikushukuru sana.
Inshallah, alhamdulillah.
Mungu akulipe kila la kheri.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Moyo wako unajisikiaje leo?
La kwa mepesi sio masuala mazito tena.
Hamna masuala mazito. Kawaida.
Na mtazamaji, alhamdulillah, tunaendelea basi kuzungumza na baadhi ya viongozi wa taasisi mbalimbali, na hapa tunaye kiongozi mwingine wa iTravel upande wa Tanzania visiwani. Atajitambulisha, lakini pamoja na hayo nitaongea naye wawili walau maneno mawili inshallah. Sheikh, asalamu alaykum bwana.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Habari ya leo, habari ya Arafa.
Salama, alhamdulillah. Tunashukuru alhamdulillah, tumemaliza vizuri alhamdulillah, Allah shukuria.
Jua limezama, midhambi imekwisha.
Limezama jua sasa. Sasa imekwisha na tutayarisha kwenda Muzdalifa sasa.
Muda wote tunajiandaa kwenda Muzdalifa.
Muzdalifa.
Okay, ukiwa kama kiongozi wa iTravel, unaonaje Arafa ya mwaka huu au haji ya mwaka huu tukiendea ukingoni sasa?
Arafa mwaka huu ni tofauti na miaka iliyopita.
Ndio.
Kila siku inaboreshwa alhamdulillah rabbil alamin, inaboreshwa, nafasi iko nzuri kabisa. Tofauti mwaka jana tulipokuja. Mwaka jana ilibidi tulibanana sote katika hema moja. Lakini safari alhamdulillah watu wamekaa vizuri, wamefanya ibada vizuri, Allah ashukuriwe, na taasisi inayoshirikia hija ya hija basi nayo ishukuriwe, wanafanya kazi kubwa.
Okay.
Wanafanya kazi kubwa.
Kwa upande wa Unguja, wewe kwa maeneo gani pale
Mie niko Mji Mkongwe katika mtaa wa Shangani.
ndiko unakofanya shughuli zako?
Shughuli zangu Mji Mkongwe na Michenzani.
Nyumbani?
Nyumbani mimi naishi Mwera.
Ah, Mwera. Mashallah. Okay, unawaambiaje Wazanzibari kuhusu kusafiri na iTravel?
Naambia Wazanzibari mwaka unaokuja wajitokeze kwa wingi, waulize hawa waliokuja na iTravel nini iTravel imewafanyia. Watapata jibu kwa hawa waliokuja, wachache waliokuja kwa iTravel, basi watapata jibu. Inshallah tutapata watu wengi kwa hizo Allah.
Inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu tusimamie brother.
Amina wana.
Pamoja baba.
Inshallah.
Shukrani. Haji Mabrur.
Amina inshallah.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, kuna mwamba mwingine hapa nataka nizungumze naye kidogo inshallah. Kaka, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani?
Yangu naitwa Omar Rashid.
Leo umesimama katika viwanja vya Arafa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume huna dhambi.
Alhamdulillah. Nashukuru alhamdulillah.
Unajisikiaje kwamba huna dhambi hata moja?
Najisikia raha wallahi. Machozi hata kunitondoka shehe wangu mashallah.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Na naamini kwamba hata wale walioombewa vile vile watakuwa Mwenyezi Mungu amepokea dua yangu na wao pia wamewasamehe.
Ni kweli. Umesafiri na taasisi gani wewe?
Mimi niko iTravel.
Okay, umeonaje huduma za iTravel?
Huduma kwa kweli nashukuru alhamdulillah. Sikupata changamoto yote. Tufika kule Maka, tuko karibu na haram, tulikuwa tunakesha kwa muda mzuri tu, hakuna kupotea mtu. Kwa kweli nashukuru alhamdulillah. Mwenyezi Mungu azishie viongozi wetu wa Travel waendelee hivyo na azidishe kuboresha zaidi.
Mwenyezi Mungu akupe hela nyingi mwakani uje tena.
Inshallah. Mashallah Sheikh Jafar alhamdulillah.
Shukrani sana baba. Na mtazamaji, basi tunaendelea kuwahoji baadhi ya mahujaji ambao tunawafikia ili watueleze hali halisi walioipata katika furaha na amani ya mioyo yao baada ya kutimiza nguzo hii ya tano ya dini yetu ya Kiislamu, nguzo ya haji katika utimilifu wake leo yaumul Arafa, watu hawana dhambi. Mwamba huyu hapa. Kaka, salamu alaykum.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani? Jitambulishe.
Naitwa Bwana Hamisi Abdalla Nguru,
Wapi Tanzania makao yako?
Tanzania, makao yangu Dar es Salaam, Mbagala.
Mbagara wapi? Mbagara kubwa baba.
Mbagara Kuu, Mbagara Kuu,
Mbagara kubwa au Mbagara kuu?
Mbagara Kuu.
Mashallah, mashallah. Okay, leo yaumul Arafa Mungu amejalia. Nadhani unaangalia kule hewani kuna helikopta nini. Hii ni nini? Wewe umejifunza nini?
Mimi nimejifunza kwamba tuko salama, ulinzi umeimarishwa alhamdulillah, tunashukuru na imani kubwa sana, wote tumesamehewa.
Ulinzi umeimarishwa. Furaha yako ikoje kusamehewa dhambi?
Kwa, yani mpaka na sisemu kwa yani hii siku ya leo kwa kweli ni nzito sana, ni nzito sana.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu ameikubali na ametukubalia dua zetu.
Sawa. Ni haji yako ngapi?
Haji yangu ya kwanza, lakini inshallah natiania kurudi tena.
Mashallah, mashallah. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Umesafiri na taasisi gani?
Na I traveling,
I Travel Haji and Umra. Unaonaje huduma zao?
huduma zao ni safi sana,
Nilisikia umesafiri na shemeji mama yetu.
ndio yupo
Yupo? Hebu niitie nizungumze naye.
Haya.
Na nisubiri hapo.
Haya.
Haya, inshallah.